Yes, ibana mambo vipi? Hii ni Xuper Media na kipindi wani ni Sanaa Live na Xuper. Leo nimpata wageni wangu na niko nao ndani ya mjengo hapa Xuper Media na tuna mawili matatu ya kuweza kushare nao, lakini pia ni wahitimu wa diploma hapa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA hapa. Labda nikupe nafasi uweze kuwafahamu kwa majina yao, lakini kwa ufupi sana kwa habari ya kile ambacho wanakifanya. Yes, karibuni sana.
Asante.
Yes, ningependa na watazamaji wangu pia wangefurahi kusikia majina yenu na kwa uchache wa kile ambacho mnakifanya. Karibuni.
First lady.
Yes, ladies first.
Okay, kwa jina naitwa Beatrice Biemo Makene, ni mhitimu wa diploma katika kozi ya Film and TV Production, ambapo najishughulisha na shughuli zote na position zote zinazohusiana na kazi ya production, kazi za media.
Wow, so good. Kila kitu unafanya wewe.
Yeah, nafanya.
That's good. Na maswali mengi sana hapo kwenye kila kitu. Yes, bro.
Asante. Nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa Xuper Media, right?
Yeah, Xuper Media.
Yeah. Na ni mara yangu ya kwanza. Kwa majina naitwa LUCKIUS Jacob.
Yeah. Yeah.
Mimi ni filmmaker.
Yeah.
Yeah, namaanisha kwamba nafanya vitu vingi sana kwenye film.
Yeah.
Ni director, mwandishi wa script, lakini pia mwigizaji. Yeah, asante.
Okay, sawa. Kama ulivyosikia huo ndio utambulisho wao mfupi. Bana, unaweza ukatupata pale Instagram na TikTok kama Xuper Media, lakini pale YouTube pia unaweza kutucheki fresh kabisa kama Xuper Media. Hakikisha unamsanua na mshikaji wako, mwambie aweze kutucheki pale, kuna vitu vizuri sana pale YouTube. Utakutana na mawaidha ya kujenga kiroho, kiimani, lakini michakato mingi sana iko pale. Kuna film, short film nzuri ziko pale na mambo mengine kama hayo, so make sure unatucheck pale YouTube kama Xuper Media, lakini pale Instagram na TikTok. Bana, wageni wangu, natamani kujua background yenu kwa ufupi sana mpaka leo mpo kwenye kozi hii ya TV and Films Production. Nataka nijue background kwa ufupi kidogo. Before hapa mlikuwa wapi, mnafanya nini na ikawaje mpaka mkawepo hapa? Yeah.
Asante. Mimi kabla sijaja hapa au kabla sijaanza sanaa, mimi nilikuwa nafanya sanaa lakini nilikuwa sijui kama ninafanya sanaa. Nakumbuka kipindi nipo dogo dogo darasa la pili la tatu huko, nilikuwa nikiwa naenda shule au natoka shule au nimetumwa naenda sokoni, nilikuwa kichwani huko nilikuwa ninabuni hadithi yani ambayo ilikuwa inanisindikiza kwenda sehemu.
Tatu.
Kwa kama jana usiku naangalia movie la Kihindi, basi mimi kichwani natunga movie yangu mwenyewe binafsi kichwani huku nakuwa ni drive. Kwa hapo utanikuta napiga piga miti nini, kumbe hapo ndo naeka action. Ila nilikuwa sijui ambacho nakifanya kitu gani mpaka baadaye niko sekondari, I think form 3, baada na mtu ambaye yeye kidogo ashapitia kwenye vikundi vya kuigiza, ndipo akanielekeza, akanionyesha rasmi uandishi wa story za script.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ingawa ni mfumo wa kizamani sana, kwa nikaanza kutumia ile kuandika mpaka nilivyomaliza sekondari nikasikia kuna chuo kinaitwa TASUBA kinafundisha masuala ya filamu.
Yeah.
Kwa hiyo nika very interested na impressed, ndio sababu ya mimi kufika hapa TASUBA mpaka leo kuwepo hapa. Yeah.
Kumbe inspiration yako imetokea mbali sana tangu la pili so far.
Mno. Yaani ukiniambia lini nilianza hiyo shughuli sijui, kwa sababu hapo ni la pili, kwa sababu ni kipindi ambacho nilikuwa ndo kumbukumbu zangu ninazokumbuka mwisho.
Ulianza kurekodi, ulianza kusave sasa.
Ehe, yani zinavyo save kwamba la pili hivi, something like that.
Yeah. Yeah.
Yeah, hivyo.
Yes, madam, tungependa kujua na wewe kidogo background yako kidogo before TASUBA, madam, ulikuwa wapi na ikawaje mpaka ukawepo TASUBA hapa? Yeah.
Okay, before TASUBA ni kwamba enzi za utoto kama unavyojua, labda imetokea graduation shuleni au maybe kuna hizi tunasemaga maigizo ya kanisani, nilikuwa na participate. Ila baada ya kuingia I mean sekondari, nikaa na ndugu yangu ambaye anajishughulisha na mambo ya media.
Yeah. Yeah.
So inspiration kubwa niliitoa kwake. Nikazidi kupenda, nikaanza kuandika story kama unavyojua shule. Unaandika story kwenye daftari kama alivyosema ndugu yangu, unawapa watu wanasoma.
Yeah.
So watu wanaposoma vile lazima wanirudishie comment. Story yako nimependa, fulani fulani si angefanya hivi, angemfumania hivi. So nazidi kupata kitu, nazidi kuandika story na nazidi, of course mimi niliundaga mpaka kikundi changu kwamba nilikuwa natunga story, naenda kuambia wenzangu tunaenda kuigiza mbele ya shule. Mimi ni sio muongo, mimi masuala ya kusoma let's say elimu sijui math sijui nini, mimi nilikuwa siwezi kufanya morning speech tulikuwa tunaita.
So vitu vyako hivyo.
Yeah, so vitu vyangu kwa sababu nilikuwa sielewi.
Yeah.
So mimi nilichokuwa nafanya, nitapeleka morning speech pale, lakini morning speech yangu itaenda kwa ujumbe wa story. Tutaigiza, mwishoni nitaelezea kwamba story yangu inatufundisha hivi na hivi, ndio nilivyokuwa nafanya. Yeah.
That's so good.
So Ile inspiration ikanikuza, walimu wakanitafutia chuo, nikafanya application na hatimaye nikaingia TASUBA.
Walikusaidia kufanya application ya chuo hiki hapa cha TASUBA.
Ya, kipindi kile tunaita zile nini ni self form tunajaza shule. Ya, nili apply TASUBA moja kwa moja, kwa hiyo walipenda niendelee na sanaa kwa sababu waliona naiweza.
So good. Na nyumbani labda wanatazamaje hichi ambacho unakifanya, madam? Kwa sababu nimeona support kubwa kwenye maelezo yako, nimeyaona kwa walimu lakini na ndugu yako ambao alikuwa anafanya sanaa na masuala ya media hayo. Nyumbani walitafsirije au wana mchango gani kwenye maono yako makubwa mpaka hapa ulipo TASUBA?
Nyumbani my mom na ndugu zangu wengine hawakuwa na shida. My dad at first kwamba nataka kwenda TASUBA kidogo alileta changamoto, though baadaye alikuja akakubali, akanileta mpaka chuo. Sema tu shida yake changamoto. Kama mnavyojua hizi kazi zetu za media jamani, ni unaweza kukuta kwamba sehemu fulani kuna tamasha, mna filamu, mnashuti mpaka usiku. Ni hapo tu ambapo anakuwa na wasiwasi kama mnavyojua sisi watoto wa kike.
Sanaa ni usiku.
Yeah, sanaa ni usiku. So ni hapo tu, ila nyanja nyingine babangu ananisapoti, niwe maybe kipindi naenda field ananisaidia kuomba sehemu mbalimbali, hana shida. Yeah, na familia inanipa support kubwa sana, napenda kusema.
Kwa hiyo your family is very supportive kwenye hichi ambacho unakifanya.
100%.
Hakuna kutokuaminiana fulani hapo.
Na hakuna.
Lakini ulitumia nguvu kubwa inaonekana kuwashawishi, kwa unavyoeleza, na ulitumia nguvu kubwa kuwashawishi kidogo jinsi unavyokipenda, ukaelezea na moyo wako ukaufunua mbele zao, ukasema kuna kitu hapa.
Yeah, nilifunua kwa sababu nguvu kubwa ilitumika pale ambapo wanaona kile ninachokifanya. Kwa hiyo pale ninapoonyesha nimeenda kanisani, nimetengeneza igizo, nimeandika story, wameona, walimu wanavyowaambia jinsi ninavyo participate shuleni. So kile kitu kikawapa moyo kwamba huyu mtu hiki kitu anachofanya anajua anafanya nini. So yeah, wakaniempower.
Okay, so good.
Thank you.
Ningetamani labda kujua maisha yenu ndani ya TASUBA kwa hichi kipindi cha miaka 3 mpaka sasa mnakwenda kuhitimu. Nazo kuna vitu vingi mmekutana navyo. Nataka nipate kidogo nijue kuhusu maisha yenu ya TASUBA, experience yenu ndani ya TASUBA kwa hicho kipindi cha miaka 3. Kuna ups and down nyingi zimekuwepo hapo, kuna challenges zimekuwepo hapo, kuna moment nzuri za kufurahisha zimekuwepo hapo, kuna vitu kibao vya kushare. Yes, japo ni kwa sekunde chache, lakini kuna vitu fulani unaweza ukatueleza tukaweza kuvielewa na sisi. Yeah.
Yeah.
Ladies first kama kawaida.
Kama kawaida, ladies first. Yeah.
Sawa.
Okay. Ni kweli kama ulivyosema vitu vingi tumeweza kukutana navyo. Nadhani nitakavyosema sitopishana na mwenzangu kwa sababu sisi ni wamoja, sisi ni darasa moja.
Yeah.
Tukianza kwanza na challenge, unajua sisi tulivyofika hapa, hakuna mtu ambaye anapenda kusoma. So vile tunavyopewa assignment zile ilikuwa ni utata.
Yeah.
Mwalimu anaweza akatoa, huyu anakuja anatoa, nataka mshuti short film tena individual, sitaki group. Mwingine atakuja mshuti kipindi cha TV, mshuti music video. So zile assignment zinakuwa nyingi, yani lazima mchukie, lakini ndo umo umo. Pia tulikutana na tunasema nini, ushindani.
Yeah.
Tulikuwa na magrupu mbalimbali ambapo tuliyaunda wenyewe, ambao tuka present kwa walimu kwamba kulikuwa kuna grupu linaitwa Talent, kuna grupu lilikuwa linaitwa Atopian na kuna grupu lilikuwa ni Chibo Studio.
Yeah.
Chibo Studio walikuwa wanajihusisha na vipindi vya TV, afu Talent pamoja na Atopian tulikuwa tunajihusisha na mambo ya filamu. So ilikuwa ni ushindani ambao tunafanya kila wiki, tuna present kazi zetu, na alijitokeza mtu ambaye alikuwa anafanya anatusponsor ambao ataweka pesa, dau la pesa, ambapo group ambalo linashinda mnapokea mzigo wenu.
Yeah. Wow.
Yeah, so ile kitu ilitujenga, ikawa inatuchanganua akili tufikirie muda wote, ambapo ilitusaidia pia kwenye masuala ya kusema kwamba assignment nyingi no, baadaye tulikuja tukazoea tukaona it's normal.
Wow. Yeah. Yeah.
Na swala la furaha ni kwamba darasa langu, darasa letu I mean, ni darasa ambalo liko supportive sana. Mtu ana jambo lake, tutafanya yani kwa amani zote, tutasaidiana, na pia ni darasa ambalo yani lina umoja na ushirikiano, ambapo moment ambazo siwezi kusahau ni moment za beach. Beach soccer, yeah, ni moment ambazo siwezi kusahau.
Yeah. Umecheza nao beach soccer, madam?
Yeah, nimecheza tena, mimi ndo nilikuwa siara ambaye ni lazima nitume message kila Ijumaa.
Wow. Yeah.
Yeah, maybe mwenzangu ana cha kuongezea.
Yeah.
Actually kwenye college au vyuo hivi kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unajifunza ambavyo mwanzoni, hususan kwa mtu ambaye ulikuwa labda hujawahi kupitia elimu ya vyuo, Unajifunza vitu vingi sana, sio tu elimu academically, lakini pia hata katika maisha ya kawaida, namna gani una communicate na watu, namna gani unatengeneza marafiki wapya, namna gani unakuwa unajua kusoma watu, si unaelewa? Namna gani pia unakuwa unaweza kujiexpress kwa watu. Na hiyo ndio shida kubwa. Watu waga tunashinda tunatumia nguvu kubwa sana kusoma watu. Tunasahau kwamba sisi pia inabidi tujifunze namna gani ya kujielezea kwa watu. Kwa hiyo hapa TASUBA nimejifunza vitu vingi sana. Kama ilivyotoka hapa leo siala wangu ya darasa yetu bwana ilikuwa miongoni mwa madarasa ambayo yani mtu ulikuwa unajivunia yani kuwa miongoni mwa hilo darasa. Kwanza ni watu ambao wana ushindani katika naniliu, ushindani unachangia sana kukua kwa skills za watu. Mwana mtu mfahamu hivi leo kikundi chako hakijashinda kile kitita ambacho kimewekwa. Mkitoka na hapo hizo sehemu unazotoka nazo hapo.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Eh?
Ilikuwa shilingi ngapi?
Yo, 50.
50, yeah.
Si unaelewa?
Fulani hivi, yeah,
Yeah, kitu imekaa hapa kwenye kibasha imetulia. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu ukikosa yeye anasema haiwezekani, wiki ijayo tunatulia. Mnakaa mnaandika kitu cha chuma, mnaingia mnashuti, mnapambana hivyo hivyo. Ukija mnakutana tena. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambazo zinafurahisha. Lakini pia kitu ambacho mimi binafsi nilijifunza hapa, unajua sio wote ambao huwa wanafunzi tunakuja hapa tunapata kile ambacho tulikifuata. Mimi wakati nakuja hapa ni kuja kwa ajili ya script only.
Only script.
Script tu. Ndio kitu ambacho kifanya mimi nije hapa nilipe ada. Lakini sasa nimefika hapa nikakuta kwamba hiyo somo kwenye mtaala kwa bado haijawekwa kwamba mwaka wetu ambao tunasoma haufundishwi script kwa wakati huo. Si unaelewa? Kwa mimi ikawa kidogo ni changamoto, ikanisumbua akilini kwamba nilichokifuata hakifundishwi, nafanyaje sasa? Niachane na chuo ama iweje? Si unaelewa? Lakini nikajifunza kitu kimoja kwamba yani inabidi kwanza kukubali mazingira ambayo kwa wakati huo hupo, alafu then ujifunze uyatumie kama fursa. Mimi nikatumia najifunza vitu ambavyo nimevikuta sasa, masuala ya directing, DOP, namna gani kucheza na kamera, namna gani ya kuedit vizuri na kadhalika. Nikajifunza hivyo hivyo. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi najivunia na nimemaliza this month. Ukinipa PC yako na footage zako nikueditie, yo nakueditia, lakini mimi sio editor. Lakini nakueditia fresh tu na kazi inatulia. Ukinipa kamera yako nije kushutia, nakushutia vizuri. Mimi sio cameraman, sijiiti cameraman. Lakini nakushutia vizuri. Kwa sababu gani? Nijifunza vitu ambavyo nilivikuta hapa na nikashare na watu skills. Kwa ndugu zangu ambao walikuja hapa ni makameramani wazuri sana. Kwa hiyo najifunza kucheki zile experience kutoka kwao, najifunza vitu ambavyo mimi siwezi kupata. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wanafunzi wengi waga tunachelewa kuvijua kwamba unapokuja unatakiwa utumie watu ambao umewakuta pia kujinufaisha wewe pia, sababu hata wao pia watakutumia pia. Yeah. Kwa hiyo kule kushirikiana pia ndio ambako kunajenga sana. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo mimi vimeniinspire sana na vimejenga sana, nikutana na watu ambao tulikuwa na bondi nzuri, tunashirikiana vizuri, kwa hiyo hiyo ikatukuza mpaka kufikia hapa. Yeah.
Okay, umegusia kidogo issue ya script kwamba umeonyesha kuna hustling ulipitia kwenye uandishi wa script. Kwani hawafundishi kabisa issue ya script?
Unajua kitu ambacho kipo, unajua masomo ya sanaa, nazungumzia upande wa film kwa Tanzania hapa, yani miaka hii ya hivi karibuni ndo inaanza kukua kusoma. Ndio maana una 90% ya mafilm makers Tanzania na hawa waigizaji hawajasoma. Kwa sababu gani? Elimu ya filamu Tanzania sasa hivi ndio inaanza kuja kuja. Kwa hata swala la kimitaala ni jambo ambalo bado linaboreshwa. Kwa kipindi mimi nakuja hilo somo lipo. Sawa, ila kwa mwaka wa kwanza certificate kwa mwaka wetu ulikuwa fundishi mpaka mwaka wa pili ndio nafundishwa. Unaelewa? Sasa mimi nakuja hapa sina mpango wa kuendelea su diploma. Unaelewa? Mimi kuja zangu nipige zangu mwaka wangu mmoja niondoke.